Hello, hello viewers. Welcome to yet another exciting episode of Ajira. So today we are in Ruiru, which is in Kiambu County, and we are going to visit Mr. Gideon Njoroge, who will be taking us through his shoe vending business. I am your host, Mulinge Edna. Enjoy. Habari yako, unaweza tueleza majina yako kamili na biashara ambayo unayofanya?
Mimi naitwa Gideon Njoroge na sasa hapa penye tuko panaitwa Devki. Devki ni kampuni iko pale, lakini hii stage yenyewe inaitwa kwa Kanjo.
Kwa Kanjo. Unaweza tueleza unafanya biashara gani hapa Devki?
Hapa hivi mimi nawashikanga viatu. Hizi viatu mnaona hapa hivi.
Na stock ya viatu huwa unaendea wapi?
Hii stock yote, viatu zote zote ziko hapa na ndio Gikomba.
Zote kuanzia hizi za mchezo, sport shoes, sandals, kila kitu.
Zote open, sport, za mpira zote tunaendea Gikomba.
So mko na mtu mwenye huwa mnaenda kuchukua kwake ama ni random tu?
Unaenda unachagua random, unaona?
Oh, kwa random people.
So unachagua zile viatu yenye unaona zinakaa classic.
Na sasa hii biashara umeifanya kwa muda upi?
Nimefanya for mi kwangu nimefanya for 5 years. Lakini ilianzia back 1998 hapo.
Ah, the same same place.
Huko kwa soko huko ndani.
Oh, mlianzia huko mkateremka huko.
Nikateremka huku sasa.
Na huwa unaamka saa ngapi ndio ufungue hii biashara?
Mimi naamka 6. Najitayarisha, nafanya vitu zangu kwa nyumbani. Alafu saa nikiacha kila kitu kwa sawa, nakuja hapa by 8 na kuanga niko hapa.
So by saa 2 unakuanga ushafika hapa na umeanza kazi.
By saa 2 niko hapa.
Sasa hizi viatu kuna mtu huwa anakujia kwa wingi ama huwa inanunuliwa moja moja?
Kwa wingi hakuna mtu anakujia. Mtu anakujia moja moja, anajichagulia yenye anataka.
Bei zote ni tofauti ama ni bei sawa zote?
Kiatu unauza kulingana na umenunua kule Gikomba. Unanunua saa mtu utamuuzia saa kulingana venye umenunua ndio upate profit. Angalia profit yako.
So kama hii tuseme ulinunua pesa ngapi?
Kama hii inataka 400 kule Gikomba.
Alafu ukikuja hapa ina
Unaweza kuja uzie msee hadi thao.
na hakuna bei ya kuongea.
Sasa utamwanzia kaa 14 ama 12, kunalingana na mtu wako.
Oh. Na apart from hii biashara, kuna biashara ingine yenye uko nayo isipokuwa hii?
Biashara ni nini ndio nategemea.
Oh, hii ndio unategemea. Na sasa unaweza tuambia challenges zenye wewe una face kwa hii biashara, juu kila biashara iko na challenge, ukweli? Tuambie shida zenye wewe unapitia.
Saa zingine unaweza kuja asubuhi, yaani upate hadi ukose hadi kuuza. Ama hadi ule mtu amekuja, mtu mmoja unaona, na ulikuwa umeendea mzigo ya pesa mingi kule hivyo Gikomba. Sasa inakuwa ni hasara. Bado sometimes ka unaona kunanyesha, bado kunanyeshanga hapa hivi.
Oh, mvua inapita.
Unapata kiatu imenyeshewa, unaona kiatu kinyeshewa inaharibika.
Inaharibika. Na mpatangi challenge kutoa mzigo Gikomba, as in transport wise, kuleta hadi hapa?
Huko hivyo kutoka kubeba hainanga shida. Huko hakuna shida kubeba.
Ni easy for you to move from huko to hapa, ama uko na mtu wako specific mwenye huwa anakutolea vitu huko kwa soko anakuletea hapa?
Kuna mtu specific anatoa, analeta.
So unaweza ambia nini mtu yoyote mwenye anataka kuanza biashara kama hii yako? As in ataanzaje, capital, license, vitu kama hizo.
Kwanza tu bora tu kuwe na capital na ukuwe na yani mali unafaa yani uanzie biashara, unaona pale kuna watu. Mali kuna watu wana move move, unaona? Si unaingia ati mali. Yani mali kuko open, unaona mali kama kuna movement. Sasa unaona mtu anaweza kuja aone kitu nzuri, aseme atanunua.
So kule kwenye mlikuwa huko juu hakukuwa na watu wengi kama hii side huku chini?
Kule kumejificha.
Ni ndani sana,
Saa kabla mtu before mtu spot. Hapana.
inakuwa ni issue. So hapa ndio mlipata ni place poa, kila mtu anakutrace akipita.
Lakini bado capital ni capital, lazima ukuwe nayo.
Capital lazima ikuwe.
Na 50 huwezi shindwa kuanzia kidogo kidogo hivyo.
So ukiwa na 50 uko sawa kuanza biashara yako.
50,000.
Na hapa mahali huko huwa mnalipia hii space?
Sisi tuko na license yetu.
Oh, mko na license hapa. Unaweza ambia watu mahali wanaenda kuchukua hiyo license?
Kwa Kanjo tu hapa, ndio maana panaitwa kwa Kanjo.
Oh, wako tu hapa karibu.
Wako tu pale chini kuteremka.
Oh. So Kwa nini ulichagua kufanya hii biashara ya babako na kuna other options za biashara zingine zenye unaweza fanya?
Nakaa katika hii biashara ya kuuza viatu, unaweza pata umeuza kiatu moja, lakini ile profit umemake ni mingi sana, unaona? Unapata yani kiatu moja iko na profit sana. Ukipata ukiuza hadi viatu kama tatu, unaona? Unapata hadi umepata profit kaa 2,000, unaona? Na hiyo ni one day. So unaona, hii inakuwa inakusaidia.
So hiyo ndio ilifanya ukaamua kuchoose hii biz, ukaachana na hizo zingine.
Mimi niliangalia pesa.
Ukaona hii ni pesa ya haraka na wewe unataka kitu ya haraka.
Na uchoki sana. Juu ni kupanga tu viatu asubuhi na kuendea kule hivyo.
Si kama chakula ati ikiharibika ni hivyo, lazima tu kiatu itaendelea tu kukaa.
Tena itakaa tu hapa hivi, inaweza kaa hadi wiki 3 na bado iko sawa, bado tu na maintain.
So unaweza ambia nini vijana wenye wako huko nje na hawana kazi, wanangoja kuajiriwa na mtu huko nje na kuna other things wanaweza fanya?
Ningesema biashara ni mingi huku town, wajitokeze, wacha kukaa huko nyumbani. Bora watafute tu capital, waongee na wazazi wao, waongezee kenye wako nacho, hadi hao watokee huku wafanye kazi. Ukikaa nyumbani hausaidiki. Unapata ukikaa ukiwa idle nyumbani unaweza tumia vitu kama drugs. Sasa unaona ukiwa idle akili inafikiria vitu zingine mbaya. Sasa wakuje huku wajitokeze, wafanye kazi na watapata pesa. Hizi ziko hapa hivi mwisho, hii ndio za bei ya juu sasa. Ikikuja hivi sasa tukishuka, sasa zinaenda zikishuka bei hivyo. Ndio unaenda hivyo. Lakini sana sana wanapenda hizi zinaitwa hii Mercurial. Hii type ni wanapenda sana kwa futa. Inakuwa rahisi. Alafu sasa tuende hivyo. Hii ni Nike. Hii kiatu inakuwa simple na inakuwa durable. Unaona? Lakini hizi unapata kama kuna viatu ni mzito, lakini tena ukiwa kwa uwanja huwezi cheza nayo, itakuchokesha sana. Kwa hivyo saa hii inakuwa expensive bado. Tena tuko na hizi za sport shoes. Hizi hazikuwagi juu sana, lakini kiatu kaa hii ukiangalia sole saa hii inaweza kaa sana, na bado kuna kaa hizi za basketball. Hizi zinakuanga expensive sana, hizi za basket. Hapa hivi kunaona kuna viatu za watoto na ni juu kuna market hapa kwa uwanja ya Ruiru Stadium. Kuna academy inaitwa Ruiru Sports Academy. Sasa ndio maana tumeleta hadi mingi za watoto ziko hapa hivi juu. Juu wanazinunuanga sana. Na hiyo academy ni ya mtu anaitwa Coach Johnny. Hizi sasa nimeziweka hapa mbele juu hizi sasa ndio display. Sasa hizi ni moto kuliko hizi zingine. Hata nyinyi mkiziona. Hizi zimekuja juzi. Naziwekanga hapa mbele. Hapo unaweza pata kama 800, dhao, 900, na range hapo. Ama hadi 12, kuna za 12.
There you have it, viewers. Just like Mr. Gideon Njoroge, you don't need to have a huge amount of money to start any business. And also remember, having a father as a boss is not a big deal. As long as you have the money, money is all that matters. Make sure you join me in the next episode of Ajira. I have been your host, Mulinge Edna. Na ukumbuke kujiajiri.